Kuingia barabarani kulalamikia kushindwa kwa waandalizi wa mashindano ya mbio za magari kuajiri kazi katika matayarisho hayo. Hebu na tuone kilichojiri.
Ni katika mji wa Naivasha, vijana waliojawa na ghadhabu wamezingira mitaa mbalimbali kwa matairi ya wakaya moto kwa madai kuwa licha ya Rais William Ruto kuwaahidi kuwa watapewa kipaumbele katika nafasi ya kazi ya matayarisho ya mbio za dunia, kazi hizo zimepewa watu wengine. Vijana hao wamewalaumu viongozi waliowachagua kwa kushindwa kuzungumzia suala hilo, huku wakisema kuwa watu wa nje wameajiriwa huku wakiendelea kuteseka. Wiki jana, Rais William Ruto aliwaahidi wakazi wa eneo hilo kwamba watapewa kipaumbele katika nafasi za kazi hiyo.
Nao tutakubali sisi vijana wa Naivasha hatuwezi pata kazi because watu watoto from outside. If kama event ni international ina happen kwa hapa mtaani, watu wanafaa kubenefit ni vijana wa hapa.
President alikuja hapa na akasema Ababu Namwamba should consider Naivasha youth. Kweli maneno ilikuwa story ya jaba. We need to know that.
Haya yakijiri katika hafla ya uzinduzi wa kampeni dhidi ya dawa za kulevya katika mji wa Longonot huko Naivasha, wakazi pamoja na wanafunzi na wazazi wamekusanyika katika juhudi za kuhamasisha vijana dhidi ya dawa za kulevya.
Wengi wetu wanamaliza shule wakiwa watu ambao wametumia madawa za kulevya, kwa hivyo anakosa matumaini ya kesho.
We want to educate them on the dangers involved because usually it's not a one-time danger, it's usually a long life danger. So we want to sensitize them so that they be aware, so that even if they find somebody using those things, they'll know that it's not the right process that they are following.
Kwingineko, jamii ya Torobik sasa inataka kutambuliwa na serikali ili kuwawezesha kupata kazi za serikali kwa urahisi. Wakizungumza Jumapili walipofungua ofisi huko Nakuru, walisema kuwa wamepoteza fursa kadhaa za kazi haswa katika uajiri wa vikosi vyenye nidhamu. Wakiongozwa na kiongozi wao Paul Misiboi, walisema imekuwa vigumu kwao kutambulika licha ya kuishi nchini Kenya kwa zaidi ya karne moja. Hatimaye, wakazi wa Kakamega wameandamana kulalamikia barabara mbovu ambayo imekuwa ikitatiza shughuli katika eneo hilo. Wamewasuta viongozi waliowachagua kwa kutotimiza ahadi walizowapa wakati wa kampeni. Stella Kilonzo, Look Up TV.